Ndugu yangu afadhali nimekuona.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Kuna vipi tena? Namtafuta mwanangu mwenzio. Yaani ananisumbua mwanangu mwenzio tangu asubuhi simuoni yule mtoto.
Andunje. Andunje unamtafuta kweli? Andunje muda na wakati wote yuko ndani mwangu. Na hasa weekend kama hizi Jumamosi na Jumapili. Ndio tangu asubuhi yuko humo ndani na wenzie. Sasa nafuata wenzie kucheza.
Hata kama sasa wenzie kila siku acheze kwa wenzie tu jamani, hata wenzie hawaji kwake kweli?
Watoto wangu mimi ni wavivu sana kutoka nje. Alafu hawajazoea, mara nyingi wanapenda kucheza humo ndani kwa sababu baba kila kitu anawaletea. Na ndio maana Andunje hapendi kukaa huko nje, anapenda ndani kucheza na wenzie, maana kuna vigari gari, vibaiskeli humo ndani, midori midori. Basi kutwa na wenzie humo ndani.
Sawa, lakini kwetu pia vile kuna miti. Angekuwa anataka hiyo midoli angepanda kule juu, angebembea mule, angefanyaje? Pia naye michezo.
Hawezi sasa michezo hiyo, ndio maana anang'ang'ana na wenzie humo ndani.
Tuyaacha hayo ndugu yangu. Mimi ndugu yangu mambo yamenifika hapa.
Kwa nini tena?
Mwanangu Andunje mwenzio tangu nimemlisha ugali kwa mkono huu wa kupika mimi mwenyewe, yuko mdogo, mpaka leo hajala ugali wangu mimi.
Sikia nikwambie, unajua watoto ndivyo walivyo. Yaani watoto yuko tayari kukataa kula chakula kwao, kung'ang'ana kula kwa wenzie. Sasa Andunje kwa sababu wenzie wako humo ndani na vile wanacheza kutwa chakula kikiva, naye anakula, basi kuna shida gani? Wote si watoto wetu.
Sawa, watoto wetu, lakini ndugu yangu kula kulana, anakula kwa wenzie na wenzake naye waje kula kwake, lakini anang'ang'ania kwa wenzie tu.
Usiwe na wasiwasi, mradi yupo na wenzie anakula. Shoga yangu, ulikuwa na shida gani nyingine?
Sina shida yoyote ndugu yangu. Yaani leo nifanyie surprise ya Andunje.
Atanielewa kweli?
Jitahidi ndugu yangu.
Umepika nini?
Nini tena?
Atakula kweli chakula hiki?
Kwa nini asiye na ndo kilichomkuza ndugu yangu? Si basi tu wazimu wake umempanda.
Unajua watoto huwa wanachoka kula vyakula vya aina moja. Sasa nafikiri chakula hiki mtoto huyu kweli atakula, na hivyo ndani alishazoea kula masotojo. Hiki atakubali hata kweli?
Sikiliza nikwambie, mama katoto ukifanya hivyo unaharibu. Umesikia? Hata hivi vidole unaviona hivi havikufanana. Kwa hiyo hichi chakula kimemkuza na hivi ajala siku nyingi leo akila tu, atakikumbuka, atakuwa na mnacho, atakula tu.
Nishikie kwanza, maana nikibeba hivyo atagundua. Andunje huyu. Kule chakula kweli hiki?
Nisaidie ndugu yangu, nisaidie. Yaani nina hamu mwanangu wale ugali wa kupika mimi mikono yangu hii, tangu nimemlisha akiwa mdogo mpaka leo hajawahi kula tonge langu jamani mtoto. Hivi kwa mfano ungekuwa wewe haupo ingekuwaje?
Watoto wanapata mbinu nyingi, angeweza kupata mbinu nyingine mbadala. Hebu nipe nifanye hivi.
Taratibu.
Basi nitajua jinsi ya kumwambia.
Simwage. Lakini hali nisaidie hali.
Atakula, nitaongea naye vizuri. Haya.
Asante.
Haya. Ni watoto? Katoto.
Abe mama.
Nani? Huyo nani? Mama yenu. Mama yenu.
Mama.
Kama mama yangu, mama yao, si mama yangu pia.
Wow.
Mama Katoto.
Marhaba, marhaba, jambo.
Mama Katoto.
Wow. Andunje jambo.
Jambo, shikamoo.
Marhaba, hujaondoka tangu muda ule?
Anachezea farasi.
Mnacheza eh? Haya, sawa.
Wachukua fresh mimi nachukua gari.
Nikasema nije niwe na mimi niwafanyie surprise ya chakula wanangu.
Wewe chukua gani? Na misosomoro. Na minyama.
Kama kawaida.
Mama Katoto. Unajua mimi kani napenda kuja kucheza huko na wenzangu. Kwanza nakuja kupiga story. Alafu nacheza mi farasi kama hivi.
Ndio.
Alafu na misosomoro.
Alafu mamako amekuuliza hapo nje sasa hivi.
Mwache. Wanani minyama na ipo.
Umeona eh?
Mirosti.
Basi wala usio na shida, akasema tu acha ucheze. Wewe kafanyeni maarifa sasa.
Aya.
Sawa wanangu?
Aya.
Haya.
Mimi mama nimekubali, mimi Mr. Way. Lakini Mr.
Umeona eh?
Way. Na hapa sasa hivi kwa mfano kama hiki kijiko mama. Ya, hiki kijiko hiki kama cha kuchotea mchanga, lakini hiki kama chotea miubwabwa. Lakini unachukulia mimi nyama.
Elisha. Haya, njoo kuchukua mkeka.
Kuna mikuku. Na mimi nije.
Haya, njooni basi wote.
Na mimi.
Kwenda huko, kila kazi tukafanye wewe.
Na nakuja
Haya, mmoja chukue maji mwingine mkeka kwa mkeka chakula.
Mda chakula. Mda msasamaru. Mda minyama. Mda mikuku. Mda minyama. Mda minyama, mda kula.
Hauli.
Nakula leo, mimi nakula. Kila siku nakula. Mimi nakula kila siku. Yes. Nataka haraka haraka, shusha hii haraka, hiyo. Yes. Na minyama, Na mikuku.
Haya, nimefanyia surprise.
Surprise.
Yes.
Yes, yes, yes.
Leo surprise ya kutosha. Andunje una chakula chako?
Mimi na mimi nakula chakula changu.
Na sisi tuna chakula chetu. Nimekuletea chakula chako cha surprise, nimekupikia chakula kizuri.
Alafu mama, mimi nisema kweli, mimi najiona kwa sababu niko kwenye familia yenu. Yaani mimi ni moja ya familia yenu.
Yaani wewe chakula chako hiki hapa. Haya na weni. Yaani mwanangu nimekufanyia surprise ya kutosha.
We.
Kabisa. Yaani nataka leo ule uenjoy. Haya, mpeni maji naye mwenzenu anawe. Haya. Nawa.
Andunje na maji.
Nawa ule.
Kabla kwanza kuna kwanza. Nani mama, hii ndio chakula changu hichi?
Nimekuletea ugali, nimekupikia mwenyewe ugali mzuri, nimekutilia maziwa. Nimekutilia hapo Blue Band mpaka glycerin. Ugali mlaini unavyouona hapo, ukila utajisikia raha mwanangu.
Mama.
Na Andunje.
Sio kabla kuna mama, mbona ugali unaling'onga?
Nawa.
Mbona ugali unaling'onga?
Unakung'onga unakunyali. Kula ugali mzuri, ngoja nikulishe mwanangu.
Unaling'onga ugali. Mama, sio kabla mama ugali mimi najua mama ugali hujatokea hapa.
Nakulisha kidogo tu, kula mwanangu. Hebu kula kidogo.
Ugali hujatoka hapa.
Sasa ugali umetoka wapi?
Huu umetoka nchi za nje.
Nimepika mimi ugali, unavyoona nimepika mimi na nimepika mimi. Ugali sio unasema hujapika hapa kapika nani?
Mama, ugali umetoka mpakani. Huu ugali umetoka mpakani. Ugali huu Somalia pamoja na Dubai unajua.
Andunje. Ina maana yani mimi sijui kupika.
Tofauti.
Siku zote nakula chakula, ina maana mimi sijui kupika leo eh?
Mama, kule nimepika ugali.
Nimepika mimi, si nimekuja hapa sasa unataka kapika nani?
Bimdashi kapika chakula cha Bimdashi, mimi namjua Bimdashi anapikaga hivi.
Bimdashi yako anakaa ndani mwangu.
Sasa
Bimdashi yako anakaa kwangu hapa. Eh?
sasa
Hebu nao bwana ule chakula kizuri mimi nimekupikia. Yaani siku nyingine nitakuwa sikupikia tena chakula. Kwangu utakuwa huwezi kuja kula tena kama ndivyo hivyo.
labda unitenge, mimi labda unitenge, lakini mimi sasa hivi sio poa kabisa hivi.
Mimi nakuja na mimi siwezi kukutenga. Nimepika chakula hiki surprise yao, acha wale ugali wao huo, wewe ugali wako huo, nimekutilia vitu vyote.
Mama, hata mkono wenyewe nikitaka kula mkono kama unapata ganzi.
Eh? Hebu nao ule.
Andunje, kula hiyo na samaki.
Wewe hujui chochote, unanichezea akili, wewe hujui chochote. Unanichezea akili mimi. Mimi sielewi.
Ama hata mtu anakuchezea akili. Wewe mwenyewe mtu anashinda kujiongeza hapo. Baada ya ule chakula.
Hiki na mikato ya mama na daga.
Kitamu hicho.
Mikate mamako anakaa kwangu.
Dagaa ukila wanasimama, yaani hawatafuniki.
Wewe vipi bwana? Unaambiwa hamna hajapika mama yako, chakula nimepika mimi, mama yako
Wanasimama dagaa.
Ili acha uongo Andunje.
ndani mwangu anaingia saa ngapi?
Hao wamechezea akili, mimi naelewa huu ugali.
Uelewi tu.
Hapa yaani hapa nani, hapa nani? Hapa jua nani Somalia na Dubai. Somalia na Dubai. Hapa kwangu pagumu. Mimi hapa siwezi kula chakula na mjomba, huu upishi wa mama.
Cheki samaki wazuri tu.
Wagumu hao.
Kula.
Hiyo misumari.
Misumari samaki.
Angalia rangi ya ugali hapa na rangi ya ugali hapo, umeona?
Wote unga mmoja.
Sio unga moja lakini hapa hii tete cream.
Hai, niambie sasa. We, eh? Hey. Kakata kata kata. Na akasema kabisa chakula hiki cha mamangu. Nikamwambia wewe mamako tangu lini kaja ndani mwangu? Nimepika mimi, nikasema hiki nakwambia chakula cha mamangu nakijua mimi. Sijui maneno kibao kaongea hataki kula.
Nataka nikuulize, akijua chakula cha mama yake, mimi siku gani nimekuja kwako?
Yaani hata si nashindwa kuelewa.
Ah, kina picha yangu mule.
Eh? Nimemwambia chakula hiki nimekipika mimi na yani mpaka nimemmegea matonge mtoto wangu kula kagoma kata akasema sili chakula hiki cha
Mama katoto. Mama ulisema mbona mnyama mbona? Ah, kumbe ndo plani yenu eh.
Plani ya nini?
Wewe ndio umenidanganya msema mpika kumbe hujapika. Simama hapa.
Andunje, chakula nimekwambia nimepika mimi hicho.
Umepika mbona mama namuona?
Sasa sikia nikwambie.
Mama umepika nini?
Wewe.
Subiri. Wewe kwa sababu hutaki kula chakula cha mama yako, ndio maana ameniambia vile leo nikuletee chakula mle ndani. Ule kwani unakataa kula kwenu eh?
Kwanza ngoja mama Katoto, ina maana mimi nisije kukusalimia, yeye mbona anakuja huku?
Hata mimi siku niko mimi mama niko kwenye hatua nzuri. Mpaka sasa niko kwenye familia hii. Naitwa mpaka mtoto wangu. Mama anakuniharibia unajua.
Yaani mtoto huyu jamani eh?
Na anataka kukuharibia nani?
Mimi sina kulaumu kwani kuna ubaya gani?
Nani anataka kukuharibia nani?
Kuna ubaya gani nikulaumu? Kuna ubaya gani?
Uwaga unakula kwa mama yako bwana chakula, hata kwangu unakuja unakula, unacheza, lakini na nyumbani kwenu unakula sasa.
Mama, usio ugali unakula mwamba, unakula nakula matofali na nani?
Eh? Eh?
Mimi nakula chakula hiki mna.
Hata haya matofali kati chakula mama kashapika eh?
Wewe usinitanie.
Wewe vipi bwana, hebu acha.
Twende nakwambia.
Hebu acha kwa mama yako.
Hebu toka.
Na hebu niache wewe.
Toka wewe unamwongo.
Hebu niache bwana, hebu niache.
Utamvua nguo mama watu.